And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Ladies and gentlemen, join your hands together, show some love for my brother, Mama Mboya. Deo Gratius! Deo Gratius! Wewe, wewe, wewe. Deo Gratius! Wewe, wewe.
Hakuna Mungu kama wewe Yahweh.
Sema
Hakuna Mungu kama wewe Yahweh.
tena.
Unaweza.
Cavani, mbona kama mmepoa hivi? Ladies and gentlemen, mambo vipi? Mambo poa. Hakuna Mungu kama Mungu. Pia hakuna muda mzuri, sasa sijui ni mzuri, sijui ni bahati mbaya, wa kuishi kama huu. Let me tell you something. Dunia imepitia wanaita nyakati mbalimbali. Tulikuwa na zama za mawe, Stone Age. Tukatoka hapo tukaenda zama za chuma, Iron Age. Sasa hivi tuko kwenye zama za kuku wa kisasa. Kila kitu ni broiler. Mpaka wanaume hawakazi. Bro, unajua ukiwa mwana, yani ukiwa tu mwanaume, kuna vitu hujawahi soma, hujawahi fundishwa, hujaelekezwa, ila unajua tu hiki mimi sifanyi. Na ndio maana Cheka Tu ikishirikiana na Wizara ya Afya Tanzania inakuletea kampeni ya Mimi ni Mwamba na Kaza. Wewe je? Na tunaanzia hapa hapa. Angalia pembeni yako wewe uliokaa na mkaka. Kama kuna mkaka amekuja hapa ametembea na wipes. Kwa nikwambie kitu. Hakuna style ya kushika wipes afu ukaonekana bado umekaza. Utashika tu. Mtazame huyo kaka, mwambie mwamba, kaza. Bro, tunajua maisha ni magumu, unapambana. Ni ruksa kuchoka. Mwanaume unaweza kuchoka staili zote. Ila hata siku moja mwanaume uruhusiwi kuchoka viwiko. Ukiona mwana anachoka viwiko, mwambie mwamba. Mwana unaenda kuoga unapaka mafuta mwili mzima. Unang'aa ili nini? Mwamba. Bro, usafi ni kitu muhimu. Kama kujisafisha including kucha. Mwanaume unaruhusiwa kukagua kucha zako. Ila hauruhusiwi kuangalia kucha zako kwa mbali. Ukiona mwana anaangalia kucha kwa mbali, mwambie mwamba. Bro, yani vingine hata sihitaji kuelezea. Mwana unakula lollipop. Ukiona mwana anakula lollipop, mwambie mwamba. Bro, unaenda washroom humo, unakuta wana wanapiga story washroom. Mnaongea, mnakubaliana mkafanye nini? Mwamba. Yo. As I was saying, hiyo tu ni kwenye mwamba. Ila kila kitu ni broiler siku hizi. Mpaka bangi. Now let me tell you something that you do not know. Kwenye bangi kuna weed, alafu kuna ndumu. Bangi yenyewe kabisa ni ndumu.
Ni broiler. Ni bangi broiler. Angalia tu, we bangi inalimwa kwenye greenhouse. Bangi inakula AC. Broiler. Kitu ndumu. Kinaota shamba huko. Pita ng'ombe wanakinyea. Polisi wanakitafuta, tunatafuta msako wa bangi tuichome. Bangi imekaa kwa wasiwasi. Unajua tu ile bangi yenyewe inawaza, nikija kumuingia mtu kichwani na mvuruga. You might think I'm making this up. You might think I'm making this up. Niwaulize swali. Katika hii miaka recent, wewe umesikia ni nani amechanganyikiwa akawa chizi kwa ajili ya bangi? Hakuna. Sisi wakati tunakuwa kuta watu chizi. Ah, huyo bwana alikuwa anakula ndumu huyo mwanangu. Ndumu. In fact, it is so specific kiasi kwamba bangi inavutwa. Sio, unanielewa mheshimiwa, atakuwa ananielewa. Anaonekana na siku nyingi. Ila ndumu inafanya nini? Inaliwa. Saizi kila mtu anavuta bangi bana. Zamani ulikuwa wale wanaovuta bangi yenyewe wanaambia, ah, wewe usicheze na wale watoto, kile ni kikundi cha wala ndumu. Let me tell you something. The big difference between ya weed na ndumu. Weed is a background stuff. Yani unaweza ukavuta bangi ukaandika mziki. Yani unaweza ukala weed ukaandika, ukavuta weed ukaandika mziki, ukavuta weed ukasoma. Si unanielewa? Ila ndumu, ukivuta ndumu, that is the only thing you are doing. Mwanangu, da, vipi hapa nakula ndumu mwanangu. Baada hapo utafanya nini? Da, mwanangu ndumu. It takes commitment. Mimi nakula ndumu siku nzima. Ndumu. In fact, fantasies kwanza. Before I even go on, this is actually me thinking right here. Hebu tujiulize swali hivi. Hivi kwani watu waliokuwa wanavuta bangi, whether ni weed au ndumu? Oh, sio ndumu kwa sababu huwezi kusoma. Ukivuta weed, kwa nini ukienda kama unaenda kusoma, kwani unasikia tu mtu anavuta weed afu anakuambia nataka nikamalize Abbott, Lambert. Si unaelewa? Physics. Hivi kwa nini ndumu weed inakuja na hisia tu za physics, chemistry? Si umeelewa? Hivi ushasikia mtu anakuambia mwanangu nataka nipige hii, nataka nile weed hapa mwanangu nikamalizie riwaya ya watoto wa mama ntilie. You've never heard of that, have you? Watu wengi wanavuta weed because you don't need commitment kuvuta weed, ila unahitaji commitment kuvuta ndumu. Kwa sababu kila ndumu yenyewe tu inakwambia man, you're messing your life up. Wana walikuwa wanakula ndumu shule. Enzi mimi nasoma kipindi hicho kulikuwa na ndumu dada. Watu wanakula ndumu shule. Mwana akashika shilingi 200 ile, yeah, coin. Akaiangalia, akadondosha chozi. Wana unayekula naye ndumu akamwambia mwana vipi? Mwanangu Karume mwenyewe anatusikitikia mwanangu. Kwenye 200 anaona Karume anatikisa. Karume mwanangu anatusikitikia. Bro, si tunapotea. Sema nini mwanangu? Mimi naacha. Ndumu. Hey, by the way, leo sina cha maana. Ni upumbavu kama kawaida. Naomba hiki ninachoenda kukisema hapa wala hata usijiumize sana, ni ujinga. Niko tunajaribu kuwaza kaka. Vipi kama tungekuwa tunaweza kuazimana vichwa mfano? Sawa? Na interview kesho, sina mwanangu. Kichwa cha UP kiko vizuri kichizi mwanangu. Nenda kamwazime UP kichwa mwanangu, utatoboa interview hiyo hapo. Si unanielewa? Kuna tatizo hapo. Bla naona anafikiria kichizi. Sikiza blaza. Usiwaze sana kwa sababu utaumiza kichwa. Alafu hamna kichwa cha kureplace hiyo kichwa chako. Sawa. Kwanza unajua kabisa kama vichwa vingekuwa vinazimishwa zingefunguliwa biashara. Kwanza kuna wale wanafunzi walikuwa wanasoma sana. Anasoma, nyinyi mnacheza siku ya mtihani kama yeye kaingia plaque A. Unajua plaque ulikuwa unaingia group A, group B.
Kama yeye katoka group, hey, watu wanamkimbilia mwanangu, niazime kichwa chako mwanangu. Mbwana analinga, mimi nilikuwa nasoma nyinyi mnacheza, mimi siazimishi mtu kichwa. Ah, huyo mshikaji anabania kichizi kichwa nini kwani nini mwanangu, hicho utakufa nacho tu mwanangu. To solve that problem, watu wangefungua biashara. Waambiwa Vipanga Enterprises, solution yako ya vichwa inakuletea vichwa vipya, vichwa vya division 1 kwa 250,000, vichwa vya division 2 kwa 200,000, vichwa vya division 3 kwa 100,000, na vichwa vya 4 ya ualimu kwa shilingi 15,000. Why? Ukija kwenye msimu huu wa Sabasaba utapata punguzo la hadi 40%. Sasa hichi kichwa kinachouzwa 15,000, punguzo la 40% kitauzwa shilingi ngapi? Watu tunawadharau sana walimu. Alafu sasa, here's the thing. Unajua kabisa kama kungekuwa kuna kuazimana vichwa. Mwana anawazimisha vichwa. Hivi vipi unamwazima mwana kichwa? Alafu mwana naye unaenda kumdai, mwanangu sasa vipi si ushamaliza plaki? Mwanangu. Sasa nipe kichwa changu basi. Ah, sikia mwanangu. Nimemwazima na Joni. Ah! No! Umemwazimisha Joni? Ah, mwanangu. Ah, unafikiri kwa nini hajaja kuniomba? Mwanangu nimemwazimisha mwanangu kichwa juzi, kaja hapa kanifuata vizuri. Oh, sijui mimi nataka nikasome kemia sijui nini. Mwanangu kenda huku kaangalia mapicha ajabu nakwambia yani. Kafuta folder langu la physics yani umejaa wanawake tu kichwani umwe. Mimi siazimishi kichwa tena, huyu jamaa sio kumwazima kichwa changu. Na kama kichwa kingekuwa kinaazimishwa, maana kingekuwa pia kinaibika. Dada umelala vizuri, unajua kabisa wewe umelala saa 2 ili uamke saa 1. Ila unaamka asubuhi dada, unaona unajiusingizi. Ah ah, nani kanibia kichwa changu? Mimi mbona kichwa changu nimelala mapema, hiki kina usingizi? Yo guys, that is my show. Asanteni sana.
Vanny boy. Vanny boy.
Makofi kwa Deo Gratius.
Foundation, kwanja, nywele ya bei ya kiwanja, ndinga, mkwanja, shopping mwendo kuchanja, sponsor, danga, nichune komesha viranga, basi vimba, tamba.
Zima, zima, zima.
Coming up after the break.
Ronaldo anakwenda na mpira. Ronaldo anampa rafiki yake. Rafiki yake Ronaldo anampa rafiki yake Ronaldo. Marafiki zake Ronaldo anapeana.
Mimi nacheka tu. Cheka tu. Nacheka tu.